Buba asafiri na wananchi Young Africans kuelekea Morocco. Winga mpya wa Yanga Buba Jam anatarajiwa kujiunga na wachezaji wenzake nchini Morocco mara baada ya timu hiyo kuwasili kwa ajili ya mchezo muhimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya AS FAR Rabat. Kikosi cha Young Africans kilichosafiri Jumanne Februari 3, 2026 mchana kuelekea Morocco kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ya marudiano, huku Buba akipangwa kuungana na timu hiyo akiwa nchini humo. Kwa mujibu wa ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaabani Kamwe, amesema nyota huyo ataungana na kikosi moja kwa moja Morocco, ambapo timu itakuwa imewasili kwa ajili ya mchezo huo mzito wa kimataifa. Ali Shaabani Kamwe amesema msafara wa Young Africans unajumuisha wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi, ambapo watapumzika Dubai kabla ya kuelekea na safari kuelekea Morocco. Wachezaji 22 wataondoka hapa nchini huku Buba akijiunga na kikosi nchini Morocco. Kwa ujumla msafara utakuwa na watu 50 wakiwemo viongozi na mashabiki wanaokwenda kuisapoti timu, amesema Ali Shabani Kamwe. Ameeleza kuwa kikosi kilichochaguliwa na kocha mkuu Pedro Gonçalves kiko salama bila Buba, bila majeruhi yeyote, jambo lililoongeza matumaini kuelekea mchezo huo mgumu wa ugenini. Young Africans itashuka dimbani Februari 7, 2026 kucheza dhidi ya AS FAR Rabat katika mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikilenga kusaka matokeo chanya yatakayoiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Kikosi kilichosafiri kwenda Morocco kuwakabili AS FAR Rabat Traveling Squad: Djigui Diarra, Masalanga Mshery, Israel Patrick Mwenda, Yao Kouassi Attohoula, Ibrahim Hamad Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Asinki Franki, Dickson Job, Boka, Mohamed Hussein, Aziz Andabwile, Aziz Damaro Camara, Duke Abuya, Lassine Kouma, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahaya, Allan Okello, Edmund John, Pacome Zouzoua, Emmanuel Depo, Prince Clement. Na hawa ndio waliotokea Dar es Salaam kuelekea Morocco kuwakabili AS FAR Rabat, ambapo saa chache baada ya kuondoka nchini Tanzania wakawasili salama Dubai, wakapumzika hapo na leo wanaendelea na safari kuelekea Morocco. Young Africans inaenda kule kusaka alama tatu muhimu, ama kosa kosa wapate sare ya pointi moja, wapate pointi moja, then wakija tarehe 13 Februari mwaka 2026 kuwakabili JS Kabylie, basi wachukue alama tatu muhimu ambazo zitawafanya wao kwenda robo fainali. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.